Haya, wewe na hilo lemba lako wapi?
Shangazi, sinaenda dukani.
Kaa hapo. Yaani watu tuna matatizo hayajaisha, bado tena nataka kutafuta mengine. Tulie hapo.
Hivi unajua shangazi, Manyanya hatua aliyofikia sasa anatupanda kichwani. Kwa sababu haiwezekani aje hapa akute kuna watu wazima halafu atambe tu kama yupo nyumbani kwake.
Wewe tutakupiga sasa hivi. Manya sikaingia hapa. Kabla hajafika ulianza sijui Manyanya akija sijui nitafanya hivi, nitamfukuza. Kaja umefanya nini? Umemfanya nini?
Hata shangazi mtu kaja vile
Tutakupiga wewe mbwa wewe. Kama umekosa cha kuongea naomba utoke.
Sawa bwana, naona mambo yameshakuwa mengi. Ngoja mimi nimuone Mati hapa niondoke zangu.
Haya, na nyinyi mnacheka nini?
We Mati. Samahani shoga yangu nimekusumbua mwenyewe umejilalia zako. Pole. Lakini Mati, wewe ni wa kunificha jambo zito kama hilo kweli?
Jambo gani?
Yaani we Mati kumbe mjamzito na uniambie. Kwani tuna ugomvi shoga yangu mpaka usiniambie jambo kubwa kama hilo? Na ukizingatia mimi rafiki yako, mimi jirani yako, pika pakua. Leo inakuwaje unapata kitu kama hicho na usemi?
Kama ni jambo hilo mimi nilijua tu lazima utaambiwa.
Pamoja na yote sio lililonileta. Hivi unajua kama Manyanya amekuja? Manyanya amekuja, yule baba ni ameongea shombo, kawasha moto hapo sebuleni, yaani libaki kidogo tu ngumi wake. Sema tu wewe hujasikia umelala huku ndani. Sijui anadai mtoto wake, sijui anakutaka wewe pamoja na mtoto, yani haambiwi, hasikii, hasikilizi la mkubwa wala la mtoto. Yaani mpaka mimi nimeogopa shoga yangu. Kwa ninavyomuona Manyanya, lengo lake sio mtoto tu. Yule kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Kama sio kukufanyia kitu kibaya sijui. Yaani yule ni anania mbaya Mati. Na hii naona kabisa imeshakuwa vita. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana mdogo wangu. Mimi naweza nikakushauri kitu hiki.
Jambo gani hilo?
Toa hiyo mimba Mati. Kwa usalama wako naomba utoe hiyo mimba. Vinginevyo Mati utateseka, ni utaumia na kuona kabisa unaenda kuwa single mama. Toa hiyo mimba mgawane maumivu. Na yeye umlipizie kwa hiki alichokufanyia hizi wiki tatu mbili zilizopita. Hivi unajua ni amekuumiza, amekutia aibu, bado tena unataka umlelee huyo mtoto kweli? Maana hata kama ukisema umzalie, hakuna utakachoambulia. Kwa sababu inaonekana kabisa anamtaka huyo mtoto kwa udi na uvumba. Yaani anataka wewe ulee mimba, ukizaa mchukue mwanae aondoke naye. Kwa maelezo yake pale sebuleni alivyosema. Kwa hiyo shoga yangu, kwa usalama wako wewe na familia yako, toa hiyo mimba.
We Kase, unawezaje kunishauri jambo la hatari kama hilo?
Hatari? Hatari? Hatari au kwa usalama wako? Huu ni usalama wako. Mimi mwenzio mbona nimetoa mimba zaidi ya 4 na bado nadunda, sisumbuliwi, sibabaishi kwa sababu niliyaona haya. Wewe mwenzio tu kamimba kamoja mwanaume kashakuja kuwafokea wazazi wako. Je, mtoto akizaliwa si atakuja kuwaua kabisa hapa huyo baba? Mwenzio mimi dawa zote nazijua. Dawa za kienyeji, madokta, hospitalini, mpaka connection mimi nakupa. Kwa hiyo shoga yangu wewe kama upo tayari mimi nakusupport 100%. Halafu mambo yote niachie mimi.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole. Nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele.
Hey, kwa hiyo tumeingia cha kiume hapa leo. Yaani kumwandalia kote huko, akala akala akala. Jamani. Kaka mkavu huyu.
Yaani mwenzio hapa nawaza tu sijui akija huyu mgeni, sijui hata tutamkirimu vipi. Maana hata sielewi. Hey.
Nini tena wewe nenda.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Nashukuru sana.
Kwa leo hapa nje panatosha.
Haya jamani, sio vizuri hivyo.
Kweli naomba nisamehe sana kwa leo, ila siku nyingine nikiwa vizuri nitaingia ndani.
Haya bwana, kwa kumeamua hivyo, ila sijapenda kwa kweli.
Ningeleta mapema sana, lakini nilishindwa kwa sababu ya harakati zangu za utafutaji.
Jamani, asante, yani asante, nashukuru sana. Sijui hata nikulipe nini kakaangu.
Mbona mgeni mlishia nje?
Jamani.
Vipi?
Eti amekataa.
Ah. Kwa nini sasa? Ah, jamani.
Hamna sister, sikia. Leo nimekuja tu mara moja ghafla kwa ajili ya kuweza kuleta huu mzigo, lakini naomba niwaahidi siku nyingine nitaingia ndani, tutakuwa pamoja.
Ndio.
Moja.
Asante sana.
Basi naomba chukua japo hii.
Ah, hapana, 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 hapana. Ah, no, usinifanyie hivyo, asante bwana.
Hapana bwana.
Eh? Usifanye hivyo sister.
Chukua bwana.
Ah, sister, no, no, no.
Hamna, hiyo ni asante yetu.
Kiroho safi kabisa.
Kweli.
Asanteni.
Asante.
Kweli asanteni.
Jamani,
Jamani, mimi naomba niwakimbie.
Haya.
Nashukuru.
Sawa.
Haya bwana.
Una bahati sana mdogo wangu. Alafu
Yaani
kama namfananisha huyu kaka.
nilitaka kuambia hivyo pia kuhusu beach. Yaani hata siamini shoga yangu. Hivi bado kuna watu kama hao kweli kwenye hii dunia?
Ah, ndio. Basi itakuwa aliiokota. Watu wapo. Achana na wale walionyonya mwaka mmoja kwa mama zao. Huyu itakuwa alinyonya miaka miwili.
Ushaanza. Yaani kwa kweli mimi namshukuru tu kwa uaminifu wake maana hey.
Twende ndani.
Sikia. Walizi. Vipi haya, sikilizie mwanangu kwanza. Eh bwana. Ni wewe? Eh bwana. Umeadimika. Umeadimika kwa kweli. Sasa sikia mwanangu. Bwana. Chaji zenyewe hapa. Sasa sikia mwanangu, atakupa buku. Bwana pamoja sio? Tena bwana, ni siamini ujue. Ni wewe?
Nani mwingine?
Ah. Ah. Unajua siamini macho yangu. Eh? Nini?
Chakula ni kitamu sana jamani. Amepika nani?
Amepika Kendi.
Wow. Mashallah. Hongera Kendi.
Asante.
Jamani. Ninaona nimetosheka.
Ah.
Sema tu maana nilikuwa tayari nimeshashiba.
Ah.
Kweli.
Suna mnaisha. Haya, sasa mimi nashukuru kwa kula.
Ah, sawa.
Ah, Kendi. Mwaga maji bwana.
Asante Kendi. Jamani, asanteni sana kwa ukarimu ambao umenionyesha, kiukweli nimeenjoy. Mungu awabariki sana.
Karibu sana.
Asante. Ingawa nilipata tabu sana kuja hapa nyumbani, maana nilipokuwa napiga simu ya Kendi ilikuwa kimya tu haiti. Lakini nimeulizia ulizia huko, mwisho wa siku nimepafahamu.
Jamani, pole.
Asante. Okay, sasa mimi naomba niwakimbie. Maana kikweli nimeenjoy sana. Nimeenjoy. Basi itasaidia mambo ya hapa na pale hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Jamani, Acha niende, but next time nitakuletea simu ili kusudi usipate shida kwenye mawasiliano. Sawa?
Jamani. Asante, nashukuru sana.
Usijali Kendi.
Karibu tena muda wote ule. Karibu sana.
Nimeshafika. Sawa. Ah, naomba niwache.
Aya.
Ah.
Mbona sielewi?
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Kuna siku nilikutana na huyu mkaka, nikampa namba za simu. Hivyo yani, na wala sikutegemea kabisa kama angepajua hadi hapa nyumbani.
Ina maana huyu sisi tulikuwa tukimsubiri na simu.
Huyu sio.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo,
Bado siamini kama ni wewe.
naumia.
Nani mwingine? Of course I am.
Kipi kiniponzacho
Naiforce tu nafsi yangu kulazimisha kuamini kwa sababu bado nahisi kama naota vile.
kipengele,
Vipi lakini? Wewe si bado upo?
Yeah, nipo sana. Cause na kimeo pale natakiwa ku clear. So this year around time ninayo sana.
tatizo moyo wangu na kiherehere, kwa kupiga kelele kama matangazo ya vifo.
Poa. Niachie namba yako basi tena.
Kwa hiyo kupotezana kidogo tu na namba ushapoteza.
Sorry mama. Simu ilipotea. Please.
Tulizana moyo.
Thank you. Unang'aa sana. Siku hizi unang'aa sana. Unapendeza.
Always kawaida yangu.
Haya.
Hatari. Umepata mikubwa kubwa leo.
Bwana. Shika.
Ungefanyaje?
Kulikuwa na mti limeozaoza kule. Kule bondeni kule. Nikalivamia, sijui hata kwa nani, nikalikata.
We tena.
Kakimbia mbio mbio.
Una baya.
Sio mzuri. Fanya kazi ya ziada. Ndio una vibe ya kusingiza. Samahani, lakini kuna kitu mimi nataka nikuulize. Hivi ni issue gani au kazi labda ambayo unaweza ukaifanya pengine ikakuingizia hata senti 2-3 kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yako madogo madogo? Na kitu mimi nataka nikuulize. Hivi ni issue gani au kazi labda ambayo unaweza ukaifanya pengine ikakuingizia hata senti 2-3 kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yako madogo madogo?
Unataka kunifukuza sasa? Mwenyewe naona ndo nishachokwa. Yaani kama kuchokwa hapa ndo nimechokwa. Kwa hiyo kumbe mimi ninakaa hapa nyumbani na kusaidia hivi vikazi vyako vidogo vidogo, unaona na faidi sana, si ndio eh? Unaona yani mimi napata, si ndio? Haya, mimi mtoto wa babako. Elimu sina. Fani sina. Biashara ndo siwezi kabisa. Nitafanya kazi gani? Au wewe usizunguke sana bwana, mpaka tupige pige kelele majirani wote watusikie huko mtaani. Wewe kama unaona mimi nafaidi kula huu ugali wako na hivi vidagaa vyako, wewe niambie tu mimi niondoke, sawa? Tusichoshane. Na wala usizunguke sana, hapa hakuna mtoto. Mara sijui biashara, sijui ufanye kazi gani. Mimi wa kufanya kazi, na maana mimi ninakusaidia hivi vikazi vyako vidogo vidogo kweli kweli, ulimi kweli. Kote kukosa elimu. Sasa ningekuwa nimesoma, sasa nipo zangu huko mwenyewe nafanya zangu kazi. Nimekaa zangu ofisini na nasoma wenzangu. Kuliko kukaa na wewe hapa, sio hata faida yake. Jambazi mkubwa wewe. Kweli jamani, mchawi ndugu. Yaani wewe ulima kunifanyia hivi mimi? Hapo tu ugali na dagaa, je ungekuwa ugali na nyama?
Afadhali shoga yangu umewahi kurudi.
Kuna nini tena?
Shemeji yako amepiga simu kuulizia maendeleo yako. Nimeshindwa kuongea chochote kwa sababu sijui pesa inayohitajika huko chuo kwa ajili ya kulipia cheti. Lakini amesema kesho atapiga simu mapema.
Sio mbaya. Kama atapiga tena nisipokuwepo, wewe mwambie anadaiwa 530,000.
Oh. Haya, basi sawa. Haya, shogangu. Ushafika nyumbani sasa mama eh? Jiko leo la kwako. Nimemisi mkono wako.
Mimi tena. Haya, ngoja nikuonyeshe show ya toto la pole.
Sawa mtoto poli, tuone. Wewe anasema acha mvua inyeshe na tutapaona.
Tuone panapovuja.
Maana wewe kila siku mimi tu jikoni. Siongee sana.
Haya, subiri nikuonyeshe. Unadhani ni kama ile mimboga yako ukipika inajaa maji.
Ndo maneno yako.
Jamani, nakutania.
Sawa.
Maana jua wewe ndio unayenipikiaga humu ndani.
Okay, nakusikiliza. Wow. Sorry, itafanyika wapi? Oh. Ah, okay, sawa. Okay, nashukuru kwa mwaliko. I hopefully we'll be together. All right, all right. Bye. Dada. Bye bye.
Candy! Candy! Wow. Come on! Look at you, my cute.
Nice to see you, honey.
Kweli milima haikutani.
Yaani wewe acha tu.
So, what now?
Naenda chuo, naenda kuchukua cheti. Then nianze kutafuta kazi. Si unajua tena ajira zenyewe.
Jamani, hongera besti yangu. Mimi sikufanikiwa. Nidaka na vyombo vyenu natakiwa kwenda kuviweka sawa.
Ah, pole, ila naamini unaviweza. Vimeisha hivyo. And afadhali pia nimekuona city. I need you at home this Sunday.
Wow, what a surprise for me there, baby girl.
Um, Kuna BDI session ya dada yangu. So perhaps you will need your support.
Limeisha hilo kipenzi.
Muhimu.
Saa ngapi?
Jioni pia, sorry. I'm searching in her now, so we'll check you later.
Okay.
Ila usijisikie vibaya.
Never mind. Never mind.
Yes. Okay, all right.
Halo, ona nimekutumia message, sijui umeziona? Mm. Ah, iko hivi, ni Jumapili usiku hapa hapa nyumbani kwao. Ndiyo. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ah, hamna shida. Rangi bluu, tunda epo, urembo kacha. Sasa hapo wewe tu mwenyewe, mimi huko kwingine sihusiki. Eh, kacha zozote, yani ilimradi tu kacha. Ndiyo. Eh, Mungu wangu, umenimalizia salio langu. Kwa hiyo hapo fanya mpango. Eh, salio langu linaisha, yani hapo sijui bado sekunde ngapi unitumie hapo. Ole wako usinitumie.
Eh, hamna salio nilikuwa sina. Kwa hiyo nimelazimika tu hapa kukopa. Sijui nitairudishaje, lakini nashukuru nimeweza kukupata. Huku salama, sijui kwenu huko. Eh, sasa samahani sana dada yangu, nakuomba tena, naomba unisaidie kama ambavyo ulinisaidia pale awali. Eh, hapana, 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 kwa sababu mimi mwenyewe naelewa jinsi ambavyo naendesha hii biashara. Kwa hiyo nakuahidi kabisa nitairudisha kwa wakati. Eh, 50,000. Sawa. Hata kesho kutwa, kwa sababu ishu yenyewe mimi nataka nianze mapema sana, nimeshagundua hata faida yake itakuwa ni nzuri. Ah. Basi sawa, haina shida dadangu. Sawa. Asante sana, nashukuru sana dadangu. Haya, amina. Nawe pia.
Sawa, kwani wao wenyewe wameweka ofa ya kiasi gani hapo? Hiyo biashara lakini unajua. Eh? Ah. Sikia nikwambie. Yaani hapo utaratibu uko wazi, au sio?